Hello watu wangu, karibuni tena katika siku hii ya leo. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika channel hii ya Mtume wa Ajabu. Na watu wangu pia usisahau kushare ili uweze kubarikiwa, maana unaposhare unaweza kushare kazi ya Mtume. Watu wangu karibuni, nimeweza kuulizia boma leo, tumeitwa paka hapa na nimeambiwa boma ndio hii. That's why nimeambia director aweze kuchukulia hapa video niweze kuwatembeza moja kwa moja ili muweze kuelewa. Watu wangu karibuni, nataka tuweze kutembea mpaka katika boma na nyinyi ili muweze kujionea maajabu ya Mtume. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, oh, nitatangaza neno. Watu wangu, naona ndio hii tumefika hapa, ni hapa ndani. Msisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika channel hii watu wangu. Odi.
Karibu, karibu.
Odi.
Karibu sana, karibu sana.
Yes.
Karibu, karibu nyumbani.
Asante.
Karibu sana hapa nyumbani.
Aya, naam.
Asante.
Wewe ndio uliweza kuniita.
Ni wewe.
Nitakuwekea tu hii kitu ya sauti ili tuweze kusikia.
Yes.
Naam.
Asante. Karibu sana.
Asante. Ndio.
Ni hapa ndi nyumbani.
Naam.
Hata nilikuwa nafikiria labda hutakuja.
Okay. Ni sawa.
Karibu.
Ndio. Sasa utaweza tu kunieleza.
Yeah.
Naam. Ama kwa sababu ya kamera, acha nisonge hivi. Director, tuangalie mahali penye tunaonekana vizuri.
Ataweza kukaa pale.
Wapi?
Ataja akae pa kuweka tu penye ulikuwa umekaa.
Okay, ni sawa.
Ndio.
Naam. Sasa mzee wangu utaweza tu kunieleza kwa ajili ya wakati uweze kuniambia. Naam.
Mimi nimekuwa na shida kidogo, ni muda, najua dunia hii ukiwa na shida mpaka ulilie mwenzako.
Ndio. Yes. Kweli.
Sasa nimewahi kuwa na mwenzangu akalilia kwamba ako na shida.
Naam.
Najua shida ya mtu huwezi ukaanza kufuatilia yeye mpaka kwa matumbo ndani. Sasa vile alizungumza nikamuelewa.
Kweli. Naam.
Na akasema alikuwa anataka shilingi 80,000, 80,000.
Ndio. Yes.
Nikamwambia kwa saa hizi ile naweza kuweza ni shilingi 60,000.
Ndio. Naam.
Baadaye akakuja akasema hapana, jikase, kama unaweza kuweza uniletee shilingi 70,000.
Yes. 70.
Na hiyo nitakulipa kabla, ilikuwa mwezi wa pili, kitu tarehe 6 hivi.
Ndio. Naam.
Imesonga, imesonga, nikajaribu kumtafuta, akaniambia atanipea hiyo pesa kabla mwezi wa 4 ijafika tarehe 20.
Ndio.
Mwezi wa 4 imekuja kupita, nikaona watu labda hajapata, acha nivumilie. Mwezi wa 4 ikaisha yote.
Yeah.
Wa 5 tarehe 6 tena nikamkumbusha.
Ndio.
Ananiruka tu, nitakuona, nitakuona, ngoja message, ngoja na ngoja sioni. Na ngoja sioni.
Ndio.
Mpaka nikafika mahali nikasema na hii pesa tena kuna maneno mengine ndani. Nikasema acha, kwa vile mimi ni mtu huwa naenda kanisa, wacha nitafute mtumishi wa Mungu hata anisaidieko maombi.
Ndio. Naam. Ndio.
Hii kitu huyu mtu roho yake dai ishuke anilipe, kwa sababu sasa mimi si mtu akutabataba mpaka niende nimfuate mpaka kwake na hasira. Najua hasira ni hata watoto familia imejua, mpaka hata wengine wametoka kufanyia watu vibarua kwa mashamba. Na nilikuwa nikifanya kazi Rift Valley, sasa nikapeana notice wakati baba yangu alikufa.
Kweli. Pole.
Wakati mzee alikufa, nikapeana notice, siku ati niliretire.
Naam.
Nipeana notice, kampuni hiyo ilikuwa kampuni ya majani chai.
Ndio.
Sasa wakawa ukipeana notice wanakulipa ile muda umekuwa nao, alafu unapata na mshahara wako kwa jumla.
Naam. Ndio.
Sasa nilikuwa bado niko na kitu.
Oh, yes.
Naye bahati mzuri hizo pesa nilikuwa nimenunua ng'ombe mbili.
Naam.
Hizo ng'ombe nikaamua kutoa mahali penye nilikuwa nimeweka mwingine anifugie, nikauza ili niunganishe pesa nisaidie msichana.
Okay. Oh.
Sasa msichana nikaona ni mtu mzuri. Kwa sababu nilimuelewa tu kama unaelewa binadamu mwenzako. Kwa sababu hata Rift Valley nilikuwa nasaidiana na wenzangu hivyo tu.
Ndio. Kweli.
Hata huko nilikuwa nikikopeshanga pesa zile za kuzaa. Sasa hii naye sikumkopesha ya kuzaa.
Alikuwa akurudishie ni deni.
Ili kurudishe tu hizo tu. Alafu akitaka kunipatia kwa chai yake ni kivyake. Na akaniambia kwamba akipata anatarajia pesa mahali.
Yes.
Akipata atanipea hata chai kidogo yake ambayo sijui ni chai kiasi gani.
Yes.
Imeenda hivyo mpaka saa hii bado sijaona.
Sasa amekataa kukulipa.
Mpaka saa hii ni kama amekataa. Ukiona nimefika kwako kulia hivi. Hata tuna rafiki mwenye alinielezea kwamba nikutafute, anakujua wewe. Akasema tumwe kumuombea mambo ikakuwa mzuri mpaka akapata usaidizi wake. Sasa nikasema acha nitumie njia ya huyo alinielezea.
Amen.
Sasa naona kweli Mungu ndiye amefanya maajabu. Hata sasa nilikuwa nataka kwenda matanga, sasa nikaona unatokea pale gate, nikasema na si huyu ndio alikuwa sema anakuja.
Ule kuna mama hapo ndo ameweza kuniambia boma yako ni hii.
Ni hapa. Hapa ukiuliza tu mtu yeyote hapo juu kwa George ni wapi, wa George ni wapi, atakwambia ni hapa.
Ni sawa sasa Mr. George. Sasa unajua watu, kuna watu wa sijui wa wako aje.
Yeah.
Kukopesha mtu, mtu anataka akopeshwe vizuri, lakini time ya kulipa mtu ni shida kulipa.
Yeah.
Sasa unaona kama mtu kama huyu vile anaweza kuhangaisha.
Yeah.
Yes, lakini usikuwe na wasiwasi, maana tutaweza kualika mtume wa ajabu.
Asante.
Ndio, tutaalika leo mtume wa ajabu hapa kwako, utaweza kumuona na ataweza kukupatia uponyaji.
Asante. Yeah.
Naam.
Inaweza kuwa mzuri.
Na ninatumaini nikitoka hapa nitatoka kama uponyaji umeupata.
Asante, nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana.
Sasa tutaweza tu kuamuka kwa ajili ya kupatiana heshima kwa mtume.
Yes. Yes.
Naam, ili mtume aweze kufika katika boma hii.
Asante. Asante sana.
Naam.
Asante.
Utaweza tu kusaidika, usikuwe na wasiwasi.
Asante. Nitashukuru sana.
Ndio.
Mjukuu wangu Regan,
Usistuke mzee, usistuke. Naam, huu ni mtume. Yes, jipe moyo tu.
mjukuu wangu Regan,
Ndiyo mtume.
maana nimeweza kufika katika hili boma kwa kuweza kutatua maangamizi na shida zilizokuwa ndani ya hii familia.
Naam. Ndiyo mtume.
Maana ninavyosimama katika hii nyumba, nimeweza kutoka sehemu za milimani, mimi mtume wa ajabu, nimeweza kuweza kuleta uponyaji katika familia hii, na nimeweza kuweza kwa kukutuma kwa kuweza kuimarisha hii mishoni ya kuweza kumkomboa mzee huyu, maana ana tatizo.
Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Maana anaposomesha watoto wafanikiwe na njia za kazi, wafanikiwe na njia za kazi.
Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Maana kuna mtu aliyemkopesha pesa,
Naam.
kuna mtu aliyemkopesha pesa.
Kuna mtu ulimkopesha pesa. Ndiyo mtume.
Hizo pesa huyo mtu
Naam.
unapomdai moyo wako unakufa, utamani kumdai tena.
Ndiyo. Naam.
Ukimtafuta anakuambia atakutumia, siku hizi hapokei simu yako.
Ndiyo. Naam mtume. Naam.
Utaweza kueleza kwa majina, maana nitaweza kuzungumza na mtu huyo.
Ndiyo. Naam.
Uliweza kumkopesha pesa
Ulikuwa unamkopesha pesa nani? Unamjua majina? Rose. Rose nani? Anaitwa Rose Awinja mtume.
Rose Awinja, sehemu yoyote uliko, maana anapotaja jina hili, sauti hii ina nguvu, itaingia ndani ya moyo wake na kuweza kumbadilisha akili, ataweza kufikiria kukulipa.
Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam mtume. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo.
Maana siku ya leo Rose ako tayari kwa kuregeshea pesa zako.
Naam mtume. Ndiyo mtume.
Kwa kupitia mtume wa ajabu, Rose yuko tayari kwa kuweza kulipa deni lako.
Alipe mtume.
Maana nitaweza kumsukuma, na ninapoondoka katika hili nyumba nitaweza kuondoka na nguvu mingi zaidi ya kuweza kumzungukia sehemu aliko, maana nitaweza kuweza kumfikisha katika madhabahu yangu na deni lako ataweza kulipa siku ya leo.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Amen.
Maana mjukuu wangu Regan, maana huyu mzee ana tatizo, ameweza kwa kulinyamazia kwa miaka.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo mtume. Naam.
Maana mzee, kuna kijana aliye nje katika kazi, kijana wako,
Ndiyo. Kuna kijana wako ako nje kazi? Ndiyo ako.
maana ningependa
Naam.
nitaweza kumwangazia, maana maisha yake ni mabaya.
Ndiyo mtume.
Ameweza kukaliwa nyota ya kazi, akipata pesa zimsaidii, hataki kusikiza sauti ya mzazi, hanasumbua, si kwa kupenda kwake, maana ameweza kukaliwa na uchawi wa familia, umeweza kumpoteza nje.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam mtume. Pole. Ndiyo.
Maana napotazama mjukuu wangu Regan, imemzuia kwa kujenga nyumba, anapata pesa nyingi, lakini tamaa imeweza kusukumiwa na shetani.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana mjukuu wangu Regan, nitaeleza kuuliza mzee huyo, ataweza kwa kunitajia majina ya familia yake, maana ninapoondoka majina haya nitaweza kwenda naye sehemu za milimani kwa kuweza kuiombea na kuvunja laana hizo.
Naam mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam.
Maana kijana wa kwanza jina lake anaitwa nani?
Kenya. Kijana ya kwanza anaitwa Clinton Kisenya.
Anaitwa Clinton Kisenya mtume.
Clinton Kisenya, umeweza kutajwa na babako mzazi, maana nafufua wafu waliyekufa waliopewa jina lao.
Naam. Ndiyo.
Naam.
Wakaweze kuachilia, maana una nyota utajiri, una nyota ya kubadilisha familia yako.
Ndio. Ndio Mtume. Naam.
Usiweze kuhangaishwa na roho za uchawi, maana niko hapa kwa kukusaidia, maana na kufungua katika kifungo cha milele cha umaskini na kuweka katika nyota ya utajiri.
Ndio. Naam. Amen. Amen.
Maana ninapoondoka mahali hapa utaweza kupata uponyaji, maana nitaweza kupindua maisha yako, yataweza kubadilika.
Ndio Mtume. Naam. Ndio. Amen.
Maana mjukuu wangu Regan,
Naam Mtume.
niko tayari kwa kuweza kumuondokea, kuweza kumuonekania aliyetakana kulipa deni Rose.
Amen.
Maana namuona Rose anajiandaa,
Ndio.
hakuwa na roho ya kumlipa deni, lakini ninapoondoka mahali hapa itaweza kumfikia na ataweza kupiga simu, maana natuma nguvu zangu zinamsukuma roho kwa kumlipa huyu mzee deni yake.
Naam. Ndio Mtume. Naam. Ndio. Naam. Ndio Mtume.
Napoondoka hapa namsukuma sana Rose katika nguvu zangu mimi mtume wa ajabu, ataweza kumkumbuka mzee huyu analo deni lake, na ataweza kupigia simu na ataweza kueleza atakulipa siku ya leo.
Naam. Ndio. Naam. Ndio Mtume. Ndio. Naam.
Maana mjukuu wangu Regan, ningeomba akaweze kuweza kujiandaa, maana pesa zake anaregeshewa.
Ndio Mtume. Ndio. Naam. Ndio.
Mjukuu wangu Regan,
Naam Mtume.
kuna maneno nataka kuweza niweze kuyatamka na ataweza kuyarudia.
Naam. Ndio. Utaweza kurudia maneno yenye Mtume atakuwa anatamka. Ndio.
Utaweza kuniambia majina zako kamili?
Naitwa George Mung'ala Kisenya.
George Mung'ala.
Kisenya.
George Mung'ala Kisenya. Uko tayari kwa kupokea pesa zako?
Niko tayari Mtume.
Maana umeweza kusimama na imani katika familia yako ya kukaribisha mtume wa ajabu.
Asante.
Ndio.
Ndio.
Umeweza kubali kisanga hiki kiweze kuonekana peupe, kila mmoja aweze kuona kazi ya mtume inavyotendeka.
Kabisa nakubali hiyo yote.
Maana utaweza kuamini, maana kuna meseji utaweza kuipokea usiku wa leo, utaweza kupokea pesa zako.
Asante. Asante. Asante.
Amen.
Ninapoondoka hapa utaweza kusungumuza na yeye Rose, maana napoondoka hapa namwendea Rose katika moyo wake, natuma malaika wangu mtakatifu kwa kuweza kumvunja roho ya kukosa kulipa deni, na yaondoa hiyo roho yake, maana roho aliyetafuta kutoka kwa uchawi, maana pesa kama aliyekuwa na nia mbaya nitaweza kuzifungua na nitaweza kuzirudisha, maana niko tayari kwa kuondoka kwa kumwendea Rose.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam Mtume. Amen. Amen. Ndio Mtume. Naam. Ndio. Naam Mtume. Ondoka Mtume.
Maana ninapoondoka mahali hapa, mjukuu wangu, muda si mrefu Rose ataweza kupiga simu
Naam.
Ndio.
Amen.
na ataweza kuwasiliana, maana umekaa miaka mingi bila kuwasiliana na yeye,
Ndio. Naam, kweli.
Ni kabisa, ni muda.
umekaa miaka mingi bila kuwasiliana na yeye,
Ni muda.
Ndio, ni muda Mtume.
lakini siku ya leo ataweza kupiga simu, maana natuma nguvu zangu katika Rose, natuma nguvu zangu kwa kuweza kufikishia Rose.
Naam. Ndio. Tuma Mtume. Naam Mtume.
Utaweza kulipa deni mzee huyu, kilia alichokilia katika madhabahu ya mtume wa ajabu, deni utaweza kuilipa.
Ndio Mtume. Naam. Ndio Mtume.
Maana mjukuu wangu Regan, Rose katika imani yake, nguvu zangu zimeshamfikia, yuko tayari kwa kulipa deni, yuko tayari kwa kulipa deni.
Naam Mtume. Ndio. Naam. Amen. Amen.
Hakuna chochote kinachoshindikana kwa mtume wa ajabu, hakuna chochote kinaposhindikana kwa mtume wa ajabu.
Ndio Mtume. Ndio Mtume.
Huyu ndio mtume pekee aliyeteuliwa kwa kuweza kuponyesha na kuweza kusaidia.
Naam. Ndio.
Maana mjukuu wangu Regan, niko tayari kwa kuondoka kumwendea Rose, niko tayari kwa kuondoka.
Naam Mtume. Ndio Mtume. Ondoka Mtume.
Naondoka mjukuu wangu.
Amen.
Usistuke, usistuke, usistuke. Mtume ameweza kusema ya kwamba itakuja.
Simesema sasa pesa itakuja.
Sasa Mtume amesema naweza kaa tu sasa. Naam. Ndio. Sasa uponyaji utaupata.
Asante.
Naam, kwa sababu Mtume kama ameweza kusema ya kwamba pesa utaweza kuzipata, basi ni kweli pesa utazipata.
Nitapata.
Naam. Na Mtume amesema muda si mrefu msichana huyo ataweza kukupigia simu.
Aki nikipata, tuna watu wengi wanakuanga na shida kama hiyo, badala ya kuzunguka nitakuwa nakutafuta.
Naam.
Tuna wengi wakuanga na shida kama hizo sana humu ndani ndani.
Ndio.
Sasa nitakuwa nakutafuta.
Usijali kwa sababu utapona. Na Mtume huwa anasema kitu na inatendeka, kwa sababu Mtume wa ajabu ako kwa sababu yenu na ako kwa ajili yenu ya kuweza kuwasaidia. So usikuwe na wasiwasi yoyote. Ndio.
Unajua watu wengi huwa wanatumiwaga pesa, lakini ikifika muda wa kulipa wanasumbua.
Inakuwa shida, inakuanga hivyo.
So hiyo ndo problem yao kubwa.
Yeah.
So tutaweza tu kusubiria msichana huyu atakapokupigia ili tuweze kusikia, kwa sababu unajua mtume saa hii amemwendea.
Naweza kusema ai kinashukuru. Ai kinashukuru sana.
Unajua mtume anaweza fika tu mahali popote.
Tuna mtu alinielezea tafuta huyu mhubiri atakusaidia hii maneno hivi na hivi. Naona ni kweli, ni ukweli hiyo.
Usijali utasaidika.
Hizo nikipata hizo mpaka hata nitatumania yako tena pia wewe pia mpate. Wewe ndio upate watu yako.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Nilikuwa nimekuelezea kwamba huku nyumbani watu wengi wako na shida kama hii. Hapa kwa nyumba watoto wangu pia matatizo wako nayo. Nilienda na mtoto alikuwa anafanya kazi, alipata kibarua huko.
Ndio.
Ingawa pia huko kazi yake saa zingine pesa inapatikana, saa zingine inakosa, lakini huwa wanapatiwa. Sasa bibi yake alibaki hapa, ilikuwa natakana hata hizi pesa nikipata nimpatie yako kidogo afanyie biashara ndogo ndogo, atakuwa akichukua vitu akipeleka kule Rift Valley, akirudi huku hivyo hivyo.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa ni vile tu pesa imechelewa, lakini naona vile umefanyia mimi kazi nzuri, ikipatikana nitampatia aanze kufanya hivyo.
Kama simu inaita.
Hiyo ni simu yangu. Yeah. Nione inaweza kuwa ni bahati nzuri.
Director utaonesha.
Yes. Ni hiyo simu yangu. Hello Rose. Hello? Ongea na kupata. Sasa namna gani uliamua utapeana ama tena bado ni ngumu kupata? Umepata? Kwa hivyo unanitumia leo? Tuma tafadhali dada yangu, tuma. Tuma tu kwa roho moja, sababu nilikuwa najaribu kuwa na wasiwasi tu, wasiwasi, nasumbuka sana mawazo kila siku.
Amen.
Sasa nasema Rose alikuja tu nyumbani vizuri, shida yake ni nini? Sasa hii maneno sikuwa nataka iende kwa polisi.
Amen.
Polisi ingekuwa inapea mimi hasara, hata wewe pia hasara. Na hii maneno ilikuwa ya polisi. Yeah. Yes, karibu sana. Ukituma alafu unaweza kuja kunitembelea lini? Ndio ujue kwamba mimi sikuwa na maneno na wewe.
Tasonga huku.
Utakuja mwezi wa 7. Ukija unitembelee ufike paka kwangu. Ndio si ati vile ulinipea pesa tumewachana tumekosana, sisi hatujakosana na wewe. Lakini nashukuru sana. Alafu Rose, naacha nikwambie pesa ni maua. Wewe ukipata deni la mtu kama uko nalo, jaribu hata kama ulikuwa umepeana nusu nusu. Na ningekubali, singekataa. Sijui mimi pia huwa shida kama inakuanga nazo. Yeah. Ni sawa, asante. Kwa hivyo leo ni sawa. Saa ngapi? Oh, kabla saa 9 saa 10 hapo. Umetuma mtoto kwa M-Pesa? Awe sawa, asante. Sawa, asante. Sawa, nikishukuru, nashukuru nikipata pia nitakupigia nimepata. Sawa. Haya, salamiana watu yako ya sawa.
Kata. Oh, huyo ni huyo Rose. Sasa mtume ameweza kufanya kazi yake.
Kumbe wewe unajua kufanya kazi. Kwa sababu nilifikiria ni mchezo na kumbe mwenye ulisaidia yako mahali alinipea direction ambayo itanisaidia.
Naam. Yes. Yes. Naam.
So maana hii haina mambo ya kisirani, hata majirani kujua kwamba ninadaiana na mtu kwa boma hapo, hakuna mtu anajua chochote.
Kweli.
Hii ni maneno yetu tu imeisha, hata watoto watashangaa, nitawapigia simu kila mtu ajue nimepata pesa.
Naam. Nashukuru.
Hata tuna mtoto mwingine ya shule, pesa ndakana pale kidogo, nitatuma nako tena kidogo.
Sasa sisi tunashukuru.
Asante.
Na pia kama mtume ameweza kutenda miujiza yake, huyo msichana alikuwa anakupigiaga simu kweli?
Alikuwa hata apigi simu, hata ni maajabu, hata najua wacha nitatafuta kadi nimpigie baadaye, kama pesa ameshakubali hivi. Nimuulize tu kwa nini wewe ulikuwa upigi simu?
Sasa kwa saa hii usimpigie tena. Umesikia?
Yes.
Amekwambia anakutumia saa ngapi?
By saa 9 saa 10 nitakuwa nimepata pesa zote.
Okay, sawa. So
Amenihakikishia kabisa.
atakapotuma hiyo pesa utamaliza dakika 5. Alafu ndo umpigie umwambie umepata. Sawa? Sisi tunashukuru.
Asante.
Wacha mimi niende.
Asante.
Sawa.
Tembea vizuri.
Asante. Sasa utanisaidia tu hiyo kitu ya sauti.
Oh, hiyo nilikuwa nakuta umenipea hii ni yangu.
Haya.
Oh.
Utanisaidia tu hii kitu ya sauti.
Oh.
Ni sawa, asante. Wacha mimi niondoke.
Asante.
Haya.
Tembea vizuri.
Naam.